Tuende direct hadi pale Githunguri kwa ile saitan inaitwa GATHONI WA MUCHOMBA. Huyu mwanamke hatoshekangi, alianza Kameme, si ndio?
Ngoja tena.
Akaenda Inooro, akatoka Inooro akaenda pale akatengeneza kipindi sijui ilikuwa inaitwa nini, wakiwa na Mututho Bahasha,
Hatosheki.
Uko ngukena.
si ndio?
Ngukena.
Kutengeneza Bahasha, akatoka hapo akakuja akasimama women rep wapi? Nairobi. Kutengeneza women rep Kiambu, si ndio? Akakuwa women rep, akaona hii nayo hawezani, akaenda akafungua station inaitwa Utugi, si ndio? Kufungua Utugi biashara ikamlemea. Akatoka kwa Utugi akakuja akasimama nini member of parliament Githunguri, si ndio? Sasa kutoka Githunguri si alikuwa wa UDA, akatoka UDA akajifanya sasa ako na Riggy G, si ndio? Akatoka Riggy G akajifanya ako na Matiang'i, akatoka Matiang'i sasa hii anajiita One Kenya, si ndio? Lakini tumeelezewa na ile saitani ya Kikuyu, tukaelezewa huu mtu ni yeye upeleka story pale upande wa wapi? Wa Kasongo, si ndio?
Utueleze.
So anachota story kwa Matiang'i anapeleka kwa Kasongo, si ndio? Anachota kwa Gachagua anapeleka kwa Kasongo, si ndio? Anachota kwa Kalonzo anapeleka kwa Kasongo. Huyu ni msaliti, sio msaliti? Na juu ya hiyo story, si hata GATHONI WA MUCHOMBA ni one term. Na hafai kusamehewa na watu wa Githunguri, si ndio? So watu wa Githunguri, mtupelekee huo mama nyumbani, tumsahau kabisa, si ndio? Ile maneno anafanya anaonyeshana kitu ya kwanza, hana table manners, hana etiquette na hana dignity, si ndio? Exactly. Si ni one time.